Ojijo, what's popping on? It's your boy Jumbo all the way from QTV Tanzania. E bana, get to know kwamba mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Kama ulikuwa unaambiwa don't sleep, don't sleep, wake up, hatimaye utakuwa unaelewa ni nini ambacho unakimaanisha. E bana, jana Kizz Daniel aliweza kufanya mkutano na waandishi wa habari pamoja na uongozi mzima wa Straight Up Vibe na kunyosha maelezo ni jinsi gani basi mambo yanabidi yaendelee baada ya kutokufanyika kwa ile show ya Kizz Daniel ambayo ilitakiwa ifanyike tarehe 7 mwezi huu wa 8, Kizz Daniel hakuweza kutokea katika jukwaa. So maneno yalikopo ni mengi, watu walimind, na kama ulivyobahatika kuona kwenye zile clip ambazo zilikuwa zinatembea mtandaoni, watu walifanya hasara kubwa sana, waliweza kuharibu baadhi ya vitu na nini. So jana Kizz Daniel aliweza kutokea na kunyosha maelezo yote ni kitu gani ambacho kilimtokea, na aliweza kufunguka vitu vingi, na kubwa zaidi ambalo limeweza kufanyika au aliweza kulizungumza mtu mzima wa Buga ni kuhusiana na kurudia show katika siku ya Ijumaa. So katika mkutano huo pia waandishi wa habari BASATA pia walikuwepo na waliweza kutoa ufafanuzi kwamba ili jambo watalisimamia kikamilifu mpaka siku ya show ambavyo itafanyika na wenyewe pia watakuwepo. So hapa niko na mwanangu B Plus, mtu mzima, mzee wa plus zake town na nini. Kama kaida yake nimeona leo nimshirikishe tena aje aniambie hii kitaalamu imekaaje hii kimasuala ya kiburudani. Bro, mambo vipi?
Bwana kama kawa, Mungu ana bless sana.
Uzima upo? E bana, na wewe ulipiga ile don't sleep, don't sleep, wake up.
Mi nafikiri umri sasa hivi hauruhusu bwana.
Au sio?
Eh,
Hem, niambie wewe Kizz Daniel unamzungumziaje? Maana mi kwa upande wangu mimi nikiangalia sababu ambazo amezitoa sioni kama zina mshiko yani. Unajua sawa, katoa sababu zake na nini, anakwambia kuna muda alihitaji kuja kwenye show akakuta watu washa mind, wamefume, wanafanya vurugu, akaona bora arudi hotelini kwake ili asikilizie kesho ili aweze kuwa bless mashabiki zake show ya bure, lakini ikashindikana.
Okay.
So we kama mtaalamu wa masuala ya kiburudani unamzungumziaje kwanza Kizz Daniel?
Bwana kwanza ni mshikaji, of course, mimi namfuatilia tangu ameachia track yake ya Uju, kipindi hicho anajiita Kizz Daniel before ya kuwa Kiss way back, na of course ni moja kati ya ngoma ambayo iliweza kumtambulisha na kufungua milango mingi sana.
Yeah. Way back here. Sure.
Lakini tukijaribu kuangalia kwa sasa na hiki ambacho kimetokea hapa, kama kuna mchezo fulani yani mimi sijui nipoje kiukweli, na kuwa mzito sana yani nakuwa mzito kuamini kwamba eti ni kweli palikuwa pana changamoto.
Yeah. Kama una kera hivi yani.
Nahisi kama mwamba alikusudia kufanya ambacho ameplani kufanya ili mwisho siku aweze kugrab tension ya East Africa, especially Tanzania.
Yeah.
Na hii ukiangalia moja kati ya mataifa ambayo kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ambayo yanasapoti sana mziki wa Nigeria ni Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo nahisi muda mwingine kama mwana alienda mbali, alafu akasoma game nzima ya Bongo, akajua Bongo ili uende Bongo unahitaji stunt.
Yeah, sure. Yeah.
Hebu tuangalie tunafanyaje. Ndio maana ukijaribu kupita hata clip ambazo mwamba anakamatwa kutoka pale
Yeah. Hajaguswa guswa nini?
yes, pale Johari Rotana
Japokuwa kuna maelekezo ambayo ameyatoa jana, anasema hakukamatwa wala kushikiliwa na polisi, ila alienda tu kuchukuliwa maelekezo.
alipelekwa kuhojiwa. Lakini okay, wewe ni Mtanzania, unajua system zetu za sisi na maaskari wetu, yani ile tu mshukiwa tayari unakuwa.
Sasa yule si Mnigeria mzee wangu?
Kwa hiyo kama ni Mnigeria, kwa hiyo kuna namna ambavyo nahisi kama kuna michezo imefanyika mwana ya kuweza kuzima vyote ambavyo vilikuwa vinaendelea ili kuweza kugrab tension, na kiukweli amefanikiwa sana in a business angle, kwa sababu of course, lakini sio issue.
Ndio. Sema lakini kasababisha hasara, unajua.
Nikwambie kitu mzee, unajua Buga ni miongoni mwa ngoma ambayo imeongoza kwenye platform nyingi sana za kuuza mziki.
Sure.
Hiyo gharama hata ukisema ni bilioni 2, mwana mimi I'm sure ameingiza pesa zaidi ya hiyo kupitia ile track.
Kabisa, kabisa.
Ni ngoma ambayo imefungua milango mingi sana sana sana, kwa sababu watu wengi hawaelewi.
Sure.
Kwanza starting point, tuanzie kwenye neno lenyewe Buga. Unajua watu wanashindwa kuelewa, yaani Buga bana, ni mtu aliyefanikiwa alafu anaonyesha kwamba yeye ni mwamba na anasherehekea mafanikio yake kibabe zaidi mbele ya watu wengine.
Yeah. Au sio?
Hiyo ndio maana ya kitu buga. Kwa hiyo usikute hata kile ambacho anakifanya sasa hivi Kizz Daniel ni kwamba anaonyesha pia ule ubuga kwamba sikiliza, mimi nina pesa alafu mnaweza nikatia hasara na mwisho siku maisha yakawa yameenda fresh.
Anamaanisha ngoma yake. Mimi ni Buga bado. Yakawa fresh, yeah.
Sasa starting point baada ya hiyo hapo kukamilika, tuje kwenye second point.
Yeah.
Mwamba kashikiliwa, kushikiliwa break ya kwanza ni Oysterbay polisi.
Sure.
Yule ni Mnigeria. Kumbuka promoter wa issue pia ni Mnigeria.
Yeah.
Once mnapokuwa watu ambao hamna uraia kwenye taifa husika na mnapata changamoto kubwa kama ile ya Kizz Daniel, mtu wa kwanza ambaye anakuwa yuko front ni ambassador, ni barozi wa nchi yenu katika eneo husika.
Sure. Yeah. Yeah.
Lakini barozi wa Nigeria nchini Tanzania hajakuwa Hajakuwa yani hajahusishwa katika hili kwa namna yote.
Yani mstari wa mbele yani.
Zaidi tu kuna moja kati ya clip wakati anashushwa pale Johari Rotana alionekana, inasemekana mtu ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa ubalozi wa Nigeria, I mean hapa Tanzania, yes, lakini bado hakuwa front page kwa sababu tunajua tunakumbuka changamoto za kule kwa ndugu zetu, namaanisha
Ina maana alitumwa kama mwakilishi. Ile issue ambayo ilitokea Kenya I think.
yeah, apart from Kenya, hata issue ya vita huko Urusi pamoja na Ukraine, mabalozi ndio watu ambao walikuwa mstari wa mbele ku make sure kwamba wale raia wa mataifa mengine wanarudi kwenye nchi zao wakiwa wako safe kabisa.
Ndio. Na mambo yanakuwa fresh.
Yes. Sasa can you imagine uhusiano ambao Tanzania na Nigeria wako nao? Unadhani vyombo hivi viwili vingeacha tu ukavunjika kirahisi namna ile? Kwa sababu moja kati ya taifa ambalo lina watu wakorofi sana, ukiwatoa South Africa wanafuata Nigeria.
Yeah.
Ni moja kati ya taifa ambalo lina idadi kubwa ya watu, lakini pia lina wasomi wengi sana.
Yeah.
Wasingeweza kuona mtu ambaye kwa sasa ameibeba dunia kupitia Buga anakwenda kudharaulika katika taifa ambalo ndo linachipukia kiuchumi, kimziki na kila kitu kama Tanzania.
Sure. Sure.
Mzee, wangefanya vitu vingi sana vikubwa. Yaani ungeona wanapiga kelele. Baada ya hapo wao wakawa wako busy kusifia uzuri wa kituo cha polisi cha Oysterbay, kitu ambacho kiukweli kwa sisi wazawa tunacheka kwa sababu wameiona Oysterbay ambayo ni jengo jipya, halina hata mwaka tangu lifunguliwe, lizinduliwe, lakini wanasahau kuna vituo viko Ujiji, Dodoma, Kigoma huko ndani, kuna vituo viko Buza huko, Sigala huko, mzee mwenzangu tushekulalaga huko, na Brown Punch huko, ni hatari ninavyokuambia, mastakishari.
Mastakishari nini? Sema nini plus? Kwenye hiyo issue ya Oysterbay, baada ya mshikaji kudakwa, Harmonize alienda kumtoa. Watu wamedai kwamba Harmonize kidesign fulani anajipendekeza na nini, kwamba kama anahitaji kolabo.
Kashobokea mchongo ya sio design. Kashobokea mchongo ya.
Sasa moja kati ya watu wake wa karibu hapa namzungumzia Mwijaku, aliweza kunyosha maelezo kwamba kuna kolabo ambayo ni remix ya Buga iko tayari, na katika maelekezo ambayo ameyatoa Mwijaku anasema Kizz Daniel alihitajika kulipa gharama shilingi milioni 400, lakini sasa kutokana na masuala ya kutransfer hela na nini, so Harmonize aliingilia pia hilo jukumu.
Do you believe?
Ukimwangalia Harmonize hivi
Sikiliza nikwambie, yani sometimes katika watu ambao dunia hii hutakiwi kuamini hata kidogo. Mwijaku na Baba Levo wakikwambia sasa hivi ni usiku, toka nje kaangalie giza limeingia kweli.
Kama ni kweli.
Yani ni viumbe ambavyo katika, yani hutakiwi kuviamini. Yani Mwijaku na Baba Levo, yani wale alafu wote ni watu wa Kigoma, ubaya zaidi.
Sure.
Umeona? Kwa hiyo wale watu kuna wakati yani wale ni kama popo, upande ndege upande wa nyama, hawaeleweki. Lakini turudi hapo kwa Harmonize.
Yeah.
Na nakwambia ukiangalia hili swala kwa undani unaona kama kuna mchezo hivi. Kwa sababu Harmonize amekuwa ndo front page katika huo mchongo.
Sure.
Lakini kumbuka pia ukizungumzia game nzima Nigeria kibongobongo, pia mtu ambaye alikuwa wa kwanza kuhusika katika hilo, ingelia simu hata kwa Diamond Platnumz, kafanya kazi na mahusiano na watu kama kina Mr Flavour, kina Davido, watu kama kina P Square, watu wengi sana.
Kabisa. Yeah. Anajuana na watu wengi. Sure.
Lakini kama itoshi, Mr Flavour ndo mtu ambaye alisema kwa chochote ambacho kitamkuta Mnigeria yeyote East Africa, basi mtu wa kwanza ambaye inabidi ahusishwe ni Diamond Platnumz, ambaye amekuwa akipata nafasi ya kupenetrate kwenye playlist za media house nyingi za Nigeria, mtu ambaye wao wanamuappreciate.
Sure. Sure.
Harmonize bro, bado mara nyingi nakwambia bado hajafika kule ambako anataka kuaminisha watu. Sema aliona pia hapa kuna gepo, kuna upepo, acha nende. Lakini pia upande wa pili kuna watu wanahisi usikute hata mchongo wote mnauona hivi. Yaani miongoni mwa watu ambao walihusika kuchora hiki ambacho unakiona leo hii.
Du.
Lakini tuje kwenye pointi ya tatu ya collaboration.
Yeah.
Nikwambie tu taarifa ambazo zisizo rasmi TZR wanasema hakuna collab yoyote kati ya Harmonize na Kizz Daniel, kwa sababu Kizz Daniel anavyoamini yeye Buga ni kubwa kuliko msanii yeyote wa Afrika, na anasema kama itahitajika kufanywa remix basi wafanye remix watu kutokea dunia ya kwanza, area code namba 1.
Harmonize na Mzee Buga.
Hapa kazungumzia Marekani.
We.
Lakini sio tena eti leo hii Buga remix ukamtia sio Burna Boy, sio ukamtia sio nani, mwenyewe alishakataa hivyo. Sasa kama watu kama kina Burna Boy, watu kama kina Wizkid wanaonekana bado hawaja qualify kuingia kwenye remix ya Buga. Who is Harmonize by the way mzee?
Mzee wangu. Sema mimi ninachoamini Harmonize ni mzee wa fursa, mbali labda anakupiga remix anaweza akapiga hata ngoma nyingine nini, au sio?
Iko kinawezekana kwa sababu ya iko kinawezekana kwa sababu kama ni mtu ambaye alimchukua pale na ndio kaelewana akazungumza hivyo, lakini wote nao wenzetu kwenye biashara wako very straight. Na ukimzungumzia sasa hivi Kizz Daniel, hii comeback yake ya Buga imekuja kumweka pakubwa sana, wimbo ambao umechezwa dunia nzima, si ushanielewa bro?
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo si mtu ambaye anaweza akaweza kutoa mashavu kirahisi rahisi tu. Unajua wenzetu wanasimamia misingi sana, lakini kuna uwezekano Harmonize ana akili nyingi, sasa hata kama anaongea naye akamrekodi tu, kesho kutwa ukasikia kuna collab Harmonize featuring Kizz Daniel.
Sure, sure.
Ukija kumsikia Kizz, kuta kumbe Kizz huko ndani alikuwa anaongea tu anakohoa, Shughuli imeisha. Lakini mimi kuniambia eti kwamba kuna Buga remix, mzee niko pale mtanipiga mniue bana.
Sasa mzee wangu, mimi nina swali lingine ambalo nahitaji nikuulize. Hivi kwa alivyo show love Harmonize, unafikiri Harmonize labda au msanii yoyote kutokea ukanda huu wa Afrika Mashariki au Tanzania angekuwepo Nigeria, kuna msanii naye angetokea angeshow love kama ambavyo ameshow love Harmonize?
Yeah, inawezekana. Kwa mfano last time kuna issue ilifanyika, walikuwa wanatua, nafikiri walienda Nigeria, walikaa muda mrefu sana, watu kama kina, I mean Konde Gang.
Sure.
Walivyofika kule, mwisho wa siku inavyoaminika kama mpunga ukakata. Harmonize alikuwa na timu kubwa sana ya kina Ibra, pia alikuwa kina Country, kina Almasi Mzambele na vitu, yani alikuwa na gang yake, ile gang kama gang ya Konde Gang ilikuwepo.
Kina Country Boy, wazee wa yao yao,
Inasemekana ilifika time mpunga ukawa umekata, so mtu ambaye alikuja kuokoa ni Skales, ambaye aliwachukua akawatia moja katika nyumba yao, yani kiomkwao na Skales ambako anaishi na familia yake. Kuna kama mabanda fulani ya uani, yani ya kuchill na vitu kama hizo, mwenyewe kama vile empire yake ya maninja, kwa akawa anaishi pale Kiomboi, yani pasi kulipa gharama yoyote kwa ajili ya accommodation na vitu kama hizo.
unyama unyama tu.
Kwa hiyo wapo watu ambao wangeweza kufanya, although wa Nigeria ni watu ambao wanaamini sana kwanza katika wao, yani wanaamini katika wao sana.
Sure.
Mimi ukiniambia mtu ambaye at least hata huwa anaifikiria Tanzania kwa aina moja ama nyingine, ambaye labda limetokea tatizo kule, naweza nikasema tunyanyue simu kwake, anaweza kafanya kitu. Labda wa kwanza Mr. Flavour in my side.
Mi naona Davido.
Mimi namuona wa kwanza Mr. Flavour kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa touched sana na vitu vingi vya Tanzania, acha tu collaborations za muziki, lakini pia kuna kipindi mwana alisha plan kufanya investment hapa, kuwekeza kwenye eneo hilo, lakini kuna baadhi ya protocols zikashindwa kwenda sawa.
Sure.
Huyo ni mtu ambaye mimi namfikiria pakubwa. Lakini pia watu wa pili ni J Martins, watu ambao walishaishi Tanzania hapa na AY more than one month na vitu kama hizo. Kwa hiyo unaona namna ambavyo watu waliweza kubond, unajua.
Sure, sure.
Davido sijampa nafasi kwa sababu Davido ni moja kati ya wasanii ambao walikuja kujuta kumshika Diamond, alafu Diamond akataka kama vile kwenda kupindua ile himaya yake. Nadhani kuna kipindi kama ulikuwa unaona akuaga sawa sana na Mwamba mpaka ikafika time na nini huku na kule, ujue kina Burna Boy na Wizkid ukaja kuja kumweka level fulani hivi Davido ambaye akaja kuona okay, madogo amekuja fresh, mimi kama time yangu inakata basi poa, ndio akaanza kumuonyeshia poa Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa Davido kidogo sana in my style, lakini mimi namuona sana Mr Flavour kwa sababu ni moja kati ya maninja ambao wako real sana.
Sio sana. Nakubali. Bana, mimi nawatushia hapa. Cha msingi watu wasisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu, tunapatikana kama QTV Tanzania. Lakini pia ukisogea kwenye mitandao yetu ya kijamii tunafahamika hivyo hivyo pia kama QTV Tanzania. Hapa nikiwa nazungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. I go by the name The Jumbo all the way from QTV Tanzania. Siko peke yangu mundani, nilikuwa na Plus, mtu mzima, mtu wa kazi, mzee wa kunyoosha maelezo. Sharo sana nyingi pia ziende kwa producer wetu Much More the Beat Mada. Till next time, bye bye.